Angalieni tu, angalieni watu wangu, lami imemwagwa saa hizi na sahii washaanza kurecarpet dakika 2. Equipment on point. Hakuna contractor sijui nini, hakuna ati barabara ina take 6 months kutengenezwa. Manze, hii barabara mpaka kwa highway inatengenezwa yote leo leo leo. Ilianza jana, last week walitengeneza mapavement, maybe wakaenda through approval, sasa wanatengeneza kitu inaitwa recarpeting. Watu wangu, hey, watu wangu hii, alafu sisi kazi yetu tunalia tu, tunalia, oh, our leaders, our leaders, and we have no courage. Tuko tuna courage tu ya kwenda kwa streets, but kwa hizo streets tuna terrorize our fellow Kenyans. Politicians wako out of country wanajivinjari, wanajivinjari watu wangu, lakini sisi tunabaki Kenya tukipigana. Poleni, hiyo video nimeiharibu haribu kidogo juu ya nimuonyeshe, msione kama ninamdanganya. Mumeiona sasa, sijamdanganya. Yani, hey, my African people, my Kenyan people, it's time tukue very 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 vigilant, tukue na courage. Mi watu wangu, pesa yangu kidogo huwa inaenda Kenya, kidogo huwa ninapeana Kenya ya kusaidia na anti-corruption, kueducate watoto pale kwa mtaa. Mi hufanya hivyo. So hata kama ni Mkenya uko America, I think now maybe hutaki kurudi Kenya, I think it's up to you ku decide, hey, how can I help? Nitasaidiaje? Chukua ka finance kako, tafuta a movement yenye unaweza support Kenya, na kama unaona hakuna movement hata uko kwenyu, we ianzishie uko tu ocha. Anza by kuanza ku approach our visionaries, hawa watu wanapenda kusaidia na ma NGO tu. Utaona tu kijana mmoja ameanza tu kueducate wenzake, anaanza kueducate, fund huyo kijana na mnamwambia tuma videos nione venye una educate watoto, mambo ya leadership, mambo ya self sufficiency, mambo ya kuwa courage ku face corruption face by face, because corruption in Africa imekuwa a big monster. Now the question is, how can we face the monster? Can we start trying to fight it by educating? Sababu nisimdanganye, hauwezi enda kuface monster hivi bila mpango, utasmashiwa. So siwezi kakuambia uende kupigana na polisi ati umwambie hautampea hongo, utalala ndani, utalala ndani. Lakini tutakuwa na hiyo uoga throughout. Secondly, watu wangu, tutakosa kueducate watoto wetu. Si tutafuteni a way of educating our young ones, 'cause hii bunch nzee, sisi bunch nzee, first of all tulishaweka mkia chini ya miguu, tuliogopa kupigana na corruption. Hii generation tumeogopa kupigana na corruption. Hata bado tunasemanga Gen Z, bado hata Gen Z ni kawa wamelemewa. Wakienda street wanapigana kidogo, alafu tunashindwa na kuwa support. Wanapigana, wanaumia, wakitoka the country inarudi the same, wanashindwa na kupata support. Sisi mbona hatu support Gen Z movement? Me personally I do. Personally I do. I positively support them and even I talk to some of them, na saa ile kuna ma meetings hata hizo za X mi participate my time. So the idea is, watu wangu, how can we save the future of our country? 'Cause sahi it's a mess. Sahi siwezi kakwambia uende kupigana na politician, utauliwa, si uongo. Lakini how can we approach it? Can we teach our children? Ndi at least hao watoto wetu juu watakuwa leaders in the next 10 15 years. Au ndio watakuwa leaders. Mnadhania hawa wazito wataishi forever? Si mnaona wameanza kuanguka mmoja mmoja, wataisha. Lakini the question is, watu wangu, hata nyii Men and women in diaspora who are Kenyans, mnaweza teach watoto wenyu, especially wenye mshawa train kuwa Kenya is important, that hata wajaribu kuenda Kenya, wajaribu kuenda wa lead, waende kuwa big entrepreneurs na wakuwe big people na wa lead na wa teach watu that no corruptions inafanyika. The moment utaanza kampani yako Kenya na ikuwe zero corrupt in terms of wewe unajua tu hakuna mtu amehongana kuingia job yangu. Wachana na story ya gava juu kusema ukweli, nisimdanganye, the reality is at hand. Ukiwa na kampani kubwa Kenya saa hizi bila ya kupeana kickback, na hiyo kickback unajua ni another word for corruption siku hizi. Bila hiyo na kickback za Kenya si za huku, za Kenya, za Afrika ni corruption ya ukweli. Watakuja wang'oe kampani yako na wakubomolee building na wakuingize hata jela, wakuambie, wakuaccuse ni juu umejaribu kuenda against the corrupt system. Hapa US unaweza toboa na biashara yako bila kubribe mtu, unless uende top level uanze kupeana saa zile ma kickback kubwa kubwa zile. Huku chini mwananchi wa kawaida anaishi vizuri na ako na opportunity zake vizuri. The only thing huku chini kidogo saa zingine ni discrimination, ni nini, but pia hata na discrimination si watu kama mimi na run biashara na ninakula vizuri sana na ninapata profit, mnaniget? So America corruption iko on a different level na haiaffect mwananchi wa kawaida in a very bad way such that ati anakosa chakula, barabara inablokiwa, barabara iko na potholes, wanakufa kwa barabara juu ya accidents, wanakufa juu ya madawa imekosekana. Huku hautaisikia hospitali imeibiwa na daktari wawili wamefagia pesa yote ya Duke Hospital. Pesa yote ya Duke Hospital ati imeibiwa na madaktari ama na politician fulani. Hautaiona hivyo, hautawaiona. Utaona tu corruption yenye inaweza kuwa na sijui kani corruption ni kuwa utanotice au madaktari ndio wana own ma pharmaceutical shops, nao madaktari ndio wataprescribe madawa fulani wenye wamepewa kickback na companies, wa prescribe hizo dawa ndio mpewe, ndio pesa iingie. But at the end of the day pia hiyo dawa kuna venye imeenda through a lot of vetting ndio ikufikie kama mwananchi. Oi, when it comes to Africa, Kenya, corruption ni ile live live na ina affect chakula yenye ina land kwa mkono ya kila mtu. Unalala njaa juu politician aliiba. Relative wako anakufa juu gari iligonga pothole ikabingirika, na ni juu mtu alikula pesa ya barabara. Na pia gari ilikosa brakes ikaenda ikaanguka kwa shimo, watu wakakufa cause polisi alibribiwa na dereva. Mnaniget hiyo point? Hapa US hakuna hiyo. Hapa hakuna sijui barabara pesa imekuliwa mpaka barabara imekuwa ni full of potholes. Potholes ni nyingi zenye unaona kuliko lami. Unaona tu evidence ilikuwa na lami ya kitambo sana. Ina take anthropologist kuja ku decide kama hii barabara ishaikuwa na lami. Lazima investigate juu lami ilidisappear. Pesa ilitolewa ikatolewa mara nyingi ya repair ikakuliwa yote. Hata mwenye alieka lami hapo alieka kalea kaujinga kalami akakula over 80% of the money yenye alipewa ya tenda. Watu wangu, ni noma, ni noma watu wangu. Mimi ninaweza sema tueducate watoto wetu, tuanze kuwa educate polepole, tuanze kuwajenga polepole. Na watoto wetu simaanishi wenye wamezaliwa tu saa hizi kaa kina Ethan, ninamaanisha watoto wetu hata wenye wako teenagers, pre-teens, tunafaa kuwa educate about corruption, what it's doing to our country. Tunafaa as a parent in Kenya, ninajua umeshikwa na mikono ya corruption, you cannot run away as a parent in Kenya, lakini si you can educate your children, ndio siku moja wakianza kuwa wakubwa wakuwe imewaingia kwa kichwa, wote wanajua wazazi wetu walituambia the reason why we are suffering is because ya hii corruption. Do you know Pole pole nchi itachange, nchi itachange. Watu wangu, hii episode is brought to you by Mato and T-shirts. Link iko hapo down ya Mato and T-shirts. Na this episode is also brought to you by Meg Diaspora Insurance. Mnajua mambo ya Diaspora Insurance, mambo ya long term care, mambo ya kupata pesa ukishakuwa kwa premium, umetoa premium yako for a certain time, unaweza withdraw pesa ya kukusaidia. Inaweza kakusaidia in case of kifo ya family ama yako. 30K unapewa immediately. Inaweza kusaidia na mambo ya inheritance, unaacha legacy yako ya maana, watoto wanapata pesa mzuri in case udie, unaniget. Iko na mambo mzuri mzuri, iko na long term care in case uli kikuramba alafu ushindwe na kudo job, unapata check every month. Chekini Diaspora Insurance, link pia iko hapo. So kama mna need t-shirts, tafadhali t-shirts nunueni. Nunueni, supportini Mato and T-shirts. Link yake iko hapo down. Mnaona hii ya Kenya Bus, na pia ako na malebo zingine mob mob, nilimuonyesha hapa. Kuna lebo kadhaa. Ka hii yake inasema keep calm, ugali and nyama choma evying. Keep calm, ugali nyama choma is evying. So ukitaka, sio hiyo tu, ukitaka custom anakutumia. Support watu wetu bana. Yeah, but leo ni story ya corruption. Yeah, leo ni story ya corruption. Manzi, nimeamka, yani 2 days ago tulipewa notice, tukaambiwa msipark gari zenyu kwa barabara. Msipark gari kwa barabara. Msipark kwa barabara. Nikashindwa, mbona? Na wakaweka signs na wakanock kwa milango very politely. Hey, how are you today? We are coming first of all to apologize of the inconvenience. Yani hata venye unatreatiwa kabla barabara ijengwe. Yani wana treat kuwa hii barabara ni yangu na ninailipiaga. Wana apologize kwanza, wanasema we are going to put signs, we've put signs that don't park. Please, we'll be reconstructing your road here for 2 days. Guy, na hizo 2 days ni jana na leo, na nikawa namaliza leo. Mpaka kwa highway, almost 2 kilometers. My God. Hey! Tutafika hapo lini? Hey, Singapore. Singapore na wananchi na politicians tunasaidiana kuwa corrupt. Tusiblame politicians peke yake. Ai. Ai. Mimi, I am so courageous that nitamwambia mimi si mtu wa one term. Mi si mtu wa kusema two term, one term. Mimi si supportigi any political party ama kuenda against any political party in public. Nitavotia mwenye nitavotia. But wacheni nimwambie, term, two term nini, hizi zote ziko driven by corruption, number one. Number two, ziko driven na tribalism. Mafuta si ilipanda time ya Uhuru, watu wali strike. Yani si watu waliuliwa time ya Uhunye na time ya Kibaki, watu wali strike. Si watu time ya Kibaki tribalism ili take place, wizi yenye ilitokelezea. Yani it's like everything went towards Kikuyu land in a way. Watu walilia? Hapana. Non Kikuyu or a non this or a non that. Kama mtu kama baba, our late, may he rest in peace, watu wengine wanakataa kumsupport ati juu ni Mjaka. Ai. Yani inakuwa it does not matter whether you are clean or not. Bora we ni kabila, hatukuvoti. Bora wewe ni Mkale, we are going to go against everything good and bad that you are doing. Mimi I'm not for any political party in particular, but wananchi tutaacha kuenda against politicians, against your own people sababu ya tribal preferences. Oh, juu ni tribe munapigana, mnapigana, mna make sure atoke. Ni ũndũ mũrenda mũndũ wa nyũmba na mtu mwenye kasi mũndũ wa nyũmba anapigwa on the other side, inakuwa lazima mũndũ wa nyũmba akuwe maskini, ametuibia sana. Yani imekuwa ni hivyo, mundu wa nyumba against Mluo, Mluo against mundu wa nyumba, against hii, Wakale against hawa, hawa against Wakale. Watu wangu, hata hii one term, two term, whatever term does not make sense because hatujaanza hata ku apply fundamentals za politics. They should be corruption free. Rigging should not be there. Mnataka kuniambia time ya Baba na Uhuru hakukuwa na rigging? Si ilikuwa. Mnataka kuniambia time ya Kibaki hakukuwa na corruption ndio aingie ndani? Ilikuwa. It's obvious, watu wangu. Na sisemi ati okay, sasa tu support gava yenye iko ati juu pia hiyo ni corrupt ama ni nini. Mi kenye ninasema, watu wangu, the change has to begin from ourselves, from us. Hii mambo ninapata mmenitumia inbox ati yo Sam, ni advertisie kampani yangu ni odo we ni mundu wa nyumba. Wengine udhania miu ni wa Kikuyu, so wanani approach in a way of mundu wa nyumba ni waadvertisie kampani yao na ni waadvertisie almost for free, cause ati wao wana understand watu wa nyumba, yani Kikuyu, they are supposed to discount each other chini ya maji and they are supposed to help each other and discriminate others. Kuna watu nimeona wanani approach hivyo. Kuna mtu ashainipee job akasema, "Guy, we ni mundu wa nyumba, we ndio unapata hiyo job." Nikasema okay. After nilienda kumchapia job nikamwambia, "By the way, mimi ni Mtaita Mkamba 100%, I'm not Kikuyu." Akasema, "Ah, don't worry, it's okay, you are my man anyway, you are my man." Kwa akili nikasema, wewe bomboclaat man, unanihire juu mi ni Mkikuyu na kuna watu wenye si wa Kyuk umewakata nje na maybe they are better than me and they are cheaper than me, pengine, you never know, but the reason ulinihire ni juu we unadhania niĩ ndĩ mũndũ wa nyũmba. Ai, sasa what is that? Kama mnalia watu wanaibiwa mashamba, mnalia land grabbing ina happen, mbona hamjapigania huko Wataita? Hamjapigania watu wa Gatundu wenye shamba zao ziliibiwa na kina huu? Mnajua karibu Coast Province imefagiliwa na kina nani? Mbona hamjaipigania hizo? Mbona mnaanza kublame watu shamba saa hizi inaibiwa, lakini mumekalia mashamba zenye zimeibiwa throughout, na hao wenye wameiba the biggest shambas ndio suddenly wanakuwa ndio heroes. Suddenly former presidents wakiappear mahali mnawatreat kama heroes, na nyinyi ndio mlikuwa mnawatusi baadaye. My Kenyan people, my African people, Kenyans especially, wacha niongee about Kenyans. Ai, leo mko hapa, oh. Kesho mumedemonize mwenye mlikuwa mna praise jana, alafu mwenye alikuwa mumemtoa mbeleni alikuwa hero, mkamdemonize mkamtoa. Sasa juu ametoka kwa nje ya kiti, sasa yeye ndio mzuri zaidi. Huyu ndio the true baba, alituon, alituon, oi, alituon. Angalieni hata huyo mtu mwenye anashinda akiexpose the current president ati oh, huyu amepanda ndege ya private jet. Kwani president anafaa kuenda na economy class? President si lazima aende na private jet? Na private jet hizi mpya siku hizi zinakuja na all the amenities. Haimaanishi amezitumia.
But musidhanie nina support at the current government, mtakuwa mmekosea. Juu wengine sasa mtachukia kenye ninasema, 'cause hapa ninakaa neutral, na venye ninakaa neutral mnaona ni kama mimi ni mtu wa kusupport two term or something. Mimi hapa ninakaa neutral, ninamwambia wananchi, pandisheni standard zenyu, pandisheni standards. Okay, tumeshindwa na kupigana na polisi kwa streets, then choose the right leaders wenye tunajua at least watapigana na corruption. Au right leaders, the right leader si mwenye alikuwa na Uhunye, wakakuwa mabeshte, wakakosana, sasa wakakuwa enemies. Alafu before that walikuwa watoto wa Moi wote, wakakuwa huko mabrothers nini, wakakosana. Kabla hiyo walikuwa na baba, wakakosana, wakarudiana. Kabla hiyo tena wakakosana, wakarudiana, wakarotate, wakarotate, wakakuwa mabeshte. Believe me, hawa watu mnasema two term, two term, one term saizi, wenye mna support one term saizi, hawa hao leaders mnatoa in the next elections. Hawa hao leaders ndio watachapa handshake na wenye mtachagua. Reason? You guys are going by tribal. Mumekasirika, wengi wenyu mmekasirika juu maybe Wakikuyu wanakuwa oppressed sababu Mkale ndio ako kwa gava. Alafu Mkikuyu akiingia, Mkale na Mjaluo anaanza kukasirika juu Mkikuyu anawaoppress. Na ni kweli, we are oppressing each other. Leader akiwa Mkikuyu anaoppress wenzake juu analete Wakikuyu wote na familia yake yote in the privileged position. Tena hawa anakasirika, wanasema gai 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 gai, Wakikuyu hivyo ndio mnafanya, wacha sisi tuingie. So hata hizi sijui one term two term haziko driven ati tunataka change. Ziko driven na hasira, ziko driven na corruption, ziko driven na tribalism, hasira ya tribalism. Guy, mumeachaje Mkale akaingia? Mumeachaje? Hey, angalieni venye shamba wameiba, angalieni. Alafu time ya Uhunye bado, hey, angalia hiyo Thika Road wanatengeneza hii pesa yote, hii pesa yote wanatengeneza, mbona wanatumia hiyo pesa yote? Mnaanza Uhunye ametengeneza Thika Road, mmeanza kudemonize. SGR imeingia, mna demonize ama mnaipraise wenye mnaipraise. But sasa hiyo hiyo same project ikifanywa na mwingine mna demonize. Alafu wenye wana praise unaona is the opposite team, wenye walikuwa na demonize sasa ndio wana praise. Watu wangu, hata mimi sisemi ati Uhunye alikuwa mzuri sana juu ya Thika Road. Mkiangalia vizuri, fuateni hiyo trail ya pesa na hizo companies, it will take you some better cogosity. Ndio namwambia Wakenya wangu, invest on knowledge, invest on knowledge. Utakuwa unajua kucalculate, utakuwa ukifanya research, unajua kuresearch. I can tell you kwenye pesa ni amount gani ilienda kwa kampani gani through research tu, ni pesa ngapi ilienda kwa kampani gani Thika Road ikijengwa, na hiyo company inaoniwa na nani, na holding company ni ya nani, na hizi kampani zingine ziko associated na nani, na hii pesa in form of billions ilikuja hapa, hii ikakuja hapa, ikalipiwa huyu. You can research kwa public, yani data iko everywhere, data iko everywhere watu wangu. You can research even from other countries, uone pesa hii bank pesa iliingia, hii bank inaoniwa na nani, hizi building Norway zinaoniwa na nani, England hizi house zinaoniwa na nani, zilijengekaje? Ukikuwa na knowledge mtu wangu uta understand, ndio una realize hiyo Thika Road ndio imejengwa, lakini hizo mashamba zenye watu walilipwa ndio njia ikatwe, mashamba ni za nani? Most of the money yenye ilitumika kwa hizi barabara ilitumika aje?
Kununua mashamba zenye zilichukuliwa ndio barabara iexpandiwe. Hizo shamba ni za nani? Watu wengu, mujinauo, muache kuingia kwa streets, munabomoa duka za wenyewe, munachoma gari za wenyewe, munasimamisha economy, munalala njaa cause matatu zimekataa kuenda, munalala njaa cause mumeshindwa na kuenda kazini, lakini hao hao wadosi siku hiyo ndio wanaamua, tuendeni beach wapi? Miami. Tuendeni beach wapi? Dubai. Tuendeni tujivinjari cause sasa biashara zimesimama. Wacha wapigane, wakimaliza tutarudi maisha iendelee. Wakirudi wako even na more millions cause mmekataa kufanya kazi, hawa hawajamlipa, hiyo pesa yote itadisappear na wazito. Watu wangu, just going to the streets and burning down buildings and people's cars za maskini tu kaa wewe does not make sense. It does not make sense. Tumieni akili, Wakenya wenzangu. Hii mambo ya one term, two term, nini term, oh, hii mambo ya hii kutoka kitambo. Hii mambo venye hata tulikuwa tunadharau Uhunye akiwa kwa gava. Then saa hii ndio tunamheronize. Hii mambo kitambo tulidharau Moi, but saa hii wengi wetu tunammiss. Ah, watu wangu, balaa is lack of knowledge, lack of knowledge. Hata tukienda kwa streets tunafaa kuenda na hekima, si kuibia maduka za watu. Lakini guess what, hawa hao leaders ndio watatuma goons wavunje maduka. Wakivunja maduka tusemekane hivi na vile na vile, lakini hao hao leaders wametuma goons, nani aliwachagua? Tunasema we need new leadership, but new leadership is not the same leadership reshuffled. Tuna reshuffle leaders alafu tunasema it's a new Kenya, at is new leadership. Upuzi gani watu wangu? Leteni, wacheni leo niongee, wacheni leo niongee. Noma. Hii episode mkumbuke imekuwa brought to you by Mato T-shirts, Mato and T-shirts. Link iko hapo down, na Diaspora Insurance ya Megmeg. Mnajua Megmeg, mtafuteni atakusort. Hii story lazima niongee, lazima hii upuzi lazima niongee. Hakuna kazi yetu ni kudemonize na kuheronize, kudemonize, alafu kesho tuna change mind, kesho kutwa tuna change mind tena juu huyu kabila imeingia kwa power, hii imeingia kwa power, oh sijui nini. Tumetoa mtu corrupt Nairobi tukaingiza mwingine corrupt, oh bado tunalia tunalia. Oh, ukienda kwa barabara unahongana, wewe unahongwa kazini, ukienda wewe una do job, wewe ndio una sign passports, wewe ndio unahongwa, wewe ndio una sign mambo pale kwa muni kupeana permits, wewe ndio unahongwa na bado unalia one term, two term. Ai, wewe ndio one term, two term, whatever it is. Mimi hata si understand hizo vitu vizuri, but kusema ukweli, it takes a toddler to understand ukabila. It takes a toddler to understand hii politics tuna run Kenya ni pure nonsense. Pure nonsense. Na our leaders wengi, majority are still the old corrupt leaders. So nothing will change, my friends. Hata tutoe Ruto, tuweke sijui Msapere ama mjaka fulani, ama tuingize Matiang'i. Matiang'i ni beshte ya nani? Alikuwa beshte ya nani? Wakakosana, wakakuwa mabeshte, wakakuwa na huyu, wakatokana, wakakuwa na huyu. Watu wangu, hata afadhali mtafute Miguna Miguna mwenye, tafuteni kama ako na shida yoyote. Hana. Lakini kenye tu munamchukia ni cause ako very arrogant na ana expose wenda wazimu arrogantly. A country that rewards corrupt people, a country that rewards tribalism, a country that rewards mambo ya goonism kama hiyo jina ina exist, a country that rewards cartelism. Hatuwezi enda mahali unless Wakenya wote tuamue tunachagua leader new, Na whole leadership yake ikuwe mpya, clean people, and we hold them responsible. So by holding them responsible, hawafai kutupee pesa ama privileges ndio tuwavotie. Sisi ndio tunafaa kutoa pesa tuwasupport wavotiwe. Tunafaa kulipia campaign zao as the people, not wao watuletee mkate na leso na kofia na ujinga na noti za thao thao. Kila mtu anatoka hapo kama amepewa thao amefurahi. Na mama hapo na wababa wazima napewa thao wanafurahi kaa wajinga kama watoto, useless kids, wanatoka hapo bure kabisa, mnapewa, wanaruka kama mbuzi, watoto mambuzi. What a bad picture. Kenyans, how do you, mnapigaje line politician na handout thao thao thao? Don't you know you politician, the next thing ataenda akijiuliza, hii 1 million nimepeana hapa lazima irudi, na ile ile pesa ya dawa mnasema dawa imeibiwa, hiyo hiyo ndio pesa lazima irudi kwa mfuko yake. What do you think he is supposed to do? Mnadhania hiyo 100 million wanatumia na campaign per MP, hiyo 100 million unadhania watailipa aje? Lazima waitoe kwa serikali. Wataitoa wapi kwingine? Na hiyo pesa ya serikali ndio hiyo hiyo pesa yako, lakini wewe ndio mjinga as a citizen ulikubali handouts ukamvotia. Badala ya wewe tuchukue candidate tuseme wewe ndio prezo, tunakusaidia, ingia, but ujue venye umeingia tumekuingiza, hivyo ndio tunaweza kakutoa. If we decide that way, Kenya will become powerful. Itakuwa Singapore within hiyo 20 years. Itakuwa Singapore within a very short time, because ile corruption inaendelea Kenya, it is at an industrial scale. Hata AI haiwezi toboa. My friends, haiwezi. Ile corruption iko na ile tribalism iko. It doesn't matter one term or two term, my friends. Wacheni tumalizie hapo. It does not matter. Kill me, not kill me, nichukie, subscribe or unsubscribe, I don't give a hoodrat. It does not matter. What matters at the end of the day is you. You, you, you. You hapo wewe, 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 you matter. Educate the young ones to be corruption free, to be tribalism free, na cartelism waambie no. Wakuwe like the American leaders. They mind about chakula ya mwananchi, about health yake, about barabara. Utaona wakiibaiba vitu ndogo ndogo ovyo ovyo. First of all, if we get to that level, then we are talking. Pigana na hiyo mambo ya tribalism. Don't vote for your tribe because it is your tribe, my friend. That way, one term, two term, nini, oh, Kasongoism, oh, Kibakism, hizo era zote zitakaa kuisha. Mambo ya uhunye, hata hizo shamba ziliibiwa back then nao earlier presidents wenye tunajifanyaga ni mahero, tutarudisha. Those farms will come back. Hizo shamba ziliibiwa zote zitarudi. But anyway, we are better than South Africans. South Africans, useless people. Kwisha. Au kwanza wamekubali from their president Mandela, walitupa mbao. Nimekuwa nikisoma deeper history about Nelson Mandela na the deeper history about watu wa South Africa. These people are broken and they are still colonized. Actually, South Africans hawajai pata uhuru. South Africans, Nelson Mandela hakufightia freedom, alikuwa na fight against apartheid. Now, winning against apartheid did not mean winning their freedom. That's why South Africans they are trying to kill other Africans and kicking them out of South Africa. Those guys are damaged almost permanently. They are useless people, slaves.
Colonized up to today. Bure kabisa South Africans. Bure, we are better off as Kenyans. Anyway, at least mko na hope wa Kenya wangu. Msianze kuwa ka South Africans. Nimetoka. Kwendeni huko man.